Wasikilizaji na watazamaji wa Star Extension Radio, huu ni muda ambapo tunawakaribisha kusikiliza idhaa ya Kiswahili. Kwa majina naitwa Isidore Kashulu kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Na kwanza ni habari kwa ufupi. Viongozi wa serikali ya tarafa waonya wakazi dhidi ya usalama. Mikutano ya maandalizi ya kampeni ya chanjo kwa watoto wachanga wa chini ya miaka 5 dhidi ya ugonjwa wa kupooza yazidi kumimirika. Na bado kuna maoni tofauti dhidi ya bei ya malipo ya walimu katika shule nyingi kwa kuwasomesha watoto mwaka huu wa masomo 2018 na 2019 katika tarafa ya Moba. Habari kamili. Viongozi wa tarafa wametolea wito wakazi katika eneo hili kuwa makini kufuatia upungufu wa usalama. Mito hiyo ya viongozi wa serikali imetolewa baada ya kutambulikana vitendo vya mauaji kiholela. Watu wapatao 10 wameuawa kwa kipindi cha wiki mbili na ambao wanaoongoza mauaji hayo hawajafahamika, mbali na kuelezewa kuwa ni majambazi wanaotenda mauaji hayo. Msichana mwenye umri wa miaka 18 ameuawa kwa kuchomwa visu na baada ya kutendewa ubakaji wa ngono na kukatwa viungo fulani vya mwili, uchi, moyo na ulimi vimekatwa na kuchukuliwa na majambazi hao. Usiku wa kuamkia siku ya Jumapili Septemba 16 kumesikika milio ya risasi mjini Kirungu. Na majeshi wa serikali makomando wanapigiwa mayowe kuongoza vitendo vya unyanyasaji kwa umma. Watu wengine 8 wameporwa fedha, simu za mkononi baada ya majeshi kuwatishia kwa kuyafyatulia risasi usiku wa manane Ijumaa wiki iliyopita. Koordineta wa mpango Padiri amepokea na kuwatolea rasmi viongozi wa tarafa nyumba ya kulinda vitu iliyojengwa na kampuni Lijilo kunako eneo ya bandari kuu ya Moba, soko ya Kinzungi pamoja na barabara kiasi cha kilomita 28 viliyojengwa na kampuni Sajek kwa fedha iliyotolewa na mpango Padiri. Jacques Mavinga anayesimamia mpango huo katika eneo la Katanga Kuu alisema Padiri ni mpango wa usaidizi kwa maendeleo ya nishati vijijini ambao wananufaika fedha kutoka mfuko wa maendeleo ya Benki ya Afrika BAD. Akiwatolea rasmi, Mavinga ameagiza matumizi na ulinzi wa kufaa wa vitu hivyo ambavyo vimefanyikishwa kwa manufaa ya umma ya tarafa.
Dans les territoires de Moba, il avait été prévu la réhabilitation de l'axe routier Maseba-Kayobwe, la construction du marché Moba et la construction d'un entrepôt pour faciliter la commercialisation des produits agricoles en provenance de la contrée
Katika tarafa imeandaliwa ukarabati wa barabara ya Maseba Kayobwe, ujenzi wa soko Kinzungi na nyumba ya kulinda vitu mjini Moba. Hayo ni kwa kurahisisha shughuli la kibiashara ya mazao ya mashamba inayotoka kwenye maeneo yenye shida ya barabara ya Maseba.
Notre mission actuelle consiste à réceptionner d'abord provisoirement l'axe Maseba-Kayobwe.
Ziara yetu inalenga kupokea kwanza kwa muda barabara Maseba Kayobwe.
Maintenant être utilisé comme il se doit par les utilisateurs.
Tayari barabara inaweza kutembelewa kama ifavyo.
Pour ce qui pendant 3 mois,
Tunaendelea na tutaendelea kuchunguza muda wa miezi 3 kuona kama kunaweza kuwa na uharibifu. Ila kwa yale yanayohusu soko na nyumba ya kulinda vitu, mapokezi kwa muda imekwisha tayari ikishafanyika.
voir s'il n'y aurait pas de ceci. Manifeste Mais en ce qui concerne le marché,
Tumekuja kwa ajili ya kupokea kwa lote majengo hayo.
les réceptions provisoires avaient déjà été réalisées.
Kwa leo tumepokea kwa lote, na kuanzia sasa kamati ya matumizi na ulinzi ndiyo itafuatilia matatizo yote itakayotokea ya majengo hayo.
Nous sommes venus pour réceptionner définitivement ces ouvrages. Nous venons de procéder à la réception définitive de ces deux ouvrages. À partir de maintenant, sont responsables entièrement de la gestion et de tout problème qui surgirait au niveau de ces deux ouvrages.
Katika masemi, administrator wa fedha, uchumi na maendeleo Gabin Mutombo Mushiba ameahidi ulinzi wa vitu hivyo. Tayari matumizi ya vitu hivyo imeamuriwa.
Tout ce que nous pouvons demander, tout ce que nous pouvons dire à la population, ce n'est pas une histoire de quelques gens.
Yote tunaweza kuomba, yote tunaweza kuambia umma, sio vitu vya watu fulani. Sajeke amepatia umma nyumba ya kulinda vitu, soko na hata barabara. Ni kwa ajili ya umma nzima, sio tu yangu mimi administrator, sio tu kwa ajili ya kamati ya ulinzi iliyowekwa, ni kwa ajili ya wote na kwa ajili ya umma nzima. Ni vitu vyetu sisi wote.
Pour le comité qui a été installé, c'est pour tout le monde, c'est pour toute la communauté. Donc c'est notre bien à nous tous.
Wakati huo wamemtaka koordineta wa mpango huo Padiri kuwekeza mipango mingine kuhusu tarafa ya Moba ambayo bado inakabiliwa na matatizo mengi ikiwemo barabara ili kuyafikiwa maendeleo ya tarafa. Mkurugenzi wa gereza kuu la Moba Nkulula Kibakazia ameitisha wakazi wa tarafa hasa zaidi kwa vijana wa kiume sawa wa kike waepukane na vitendo vinavyokiuka maadili ya serikali. Wito huo umetolewa kuonya hali mbaya iliyoko kunako gereza kuu ambako wafungwa wanajuta kukabiliwa na majanga kadhaa yakiwemo magonjwa.
Taomba watu wote wenye kuwa ndani ya vijiji, ndani ya site yetu ya Moba waache kutenda maovu, wajue kama serikali iko pale juu ya kufuata watenda maovu wote. Mtu wowote ajiweke pa nafasi yake, ajue kama mimi najua kutengeneza viti, atengeneze kiti. Ule anajua kutengeneza kukata mbao, akate mbao. Ule ajue kukata mbao, alime mashamba yake. Ule anajua kuloba, alobe, kuliko kuingia mabitu yenyewe ina karibu. Serikali itaweka mkono juu yake na atakuja hapa, atakuja kuteswa bure.
Bado hali inazidi kuwa mbaya gerezani humo ambamo njaa, magonjwa na vitendo vingine vinavyonyima haki ya wafungwa vinaripotiwa kila kunapokucha. Wengi wa wafungwa wanakabiliwa na makosa ya uporaji, ubakaji wa ngono na mauaji. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili kunako Star Extension Radio. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wadhamini wake IMS na UNICEF wanatangaza kuendeshwa kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa kupooza kwa watoto wa chini ya miaka 5. Kampeni ya mara ya pili kufanyika mwaka huu itaanza ifikapo Septemba 26 hadi 29. Mikutano ya maandalizi pamoja na mijumbe baina kadhaa kuhusu kampeni hiyo inamimirika hivi sasa. Kampeni hiyo itafanyika nyumba kwa nyumba. Wakati huo inaitishwa pia wakazi kuwa makini kuhusu ugonjwa wa Ebola. Waziri wa afya jimboni Tanganyika ametupilia mbali uvumi wa kuzuka ugonjwa wa Ebola jimboni Tanganyika baada ya kuvumishwa kwenye mitandao ya kijamii kufariki msichana mmoja wa zaidi ya miaka 18 kwa ugonjwa huo katika tarafa ya Kongolo na kukisiwa visa vine vya virusi vya Ebola mjini Kalemie. Mito kujiadhari na Ebola inazidi kutolewa kwa kile kinachoelezewa kuna uwasiwasi wa kuambukizwa Ebola katika jimbo la Tanganyika kwa inapakana na majimbo ya Kivu ambako tayari umeshazuka ugonjwa huo. Na hatimaye bado maoni tofauti dhidi ya bei ya malipo ya walimu katika shule nyingi ndani mwa tarafa la Moba hayajapata ufumbuzi kwa kuwasomesha watoto mwaka huu wa 2018 na 2019, huku kamati kuu la wazazi APEKE na ANAPECO wanaendelea kukusanya wazazi wa wanafunzi kuhimizana kuhusu swali hilo. Wazazi wengi wanasema watoto wao watashindwa kwenda shuleni kutokana na uchumi kuwa mdogo, huku wakiilaumu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kushindwa kujibu jukumu la kuwasomesha bure wanafunzi wa shule za misingi nchini. Na huo ni mwisho wa taarifa yetu ya habari, na kwa kukamilisha huwapa tena muktasari wake.
Viongozi wa serikali ya tarafa wanaonya wakazi dhidi ya usalama. Mikutano ya maandalizi ya kampeni ya chanjo kwa watoto wachanga wa chini ya miaka 5 dhidi ya ugonjwa wa kupooza yazidi kumimirika. Bado kuna maoni tofauti dhidi ya bei ya malipo ya walimu katika shule nyingi kwa kuwasomesha watoto mwaka huu wa masomo 2018 na 2019 katika tarafa la Moba. Nikiwashukuru Chief Officer Atamazi Mukea na Coordinator Manager na watu waliosikiliza idhaa zetu za Kiswahili. Mimi ni Isidore Kashulwe nikiwaageni kwa heri kwa sasa.